Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mfuatiliaji wa Kismaty TV, baada ya siku ya jana Machi 1, 2019, aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kutangaza kuhama chama cha Chadema na kurudi Chama cha Mapinduzi CCM. Yapo mengi sana ambayo yameweza kuzungumzwa na baadhi ya viongozi wa serikali ikiwemo wabunge pamoja na aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na wengine wengi. Lakini Mheshimiwa waziri wa zamani Edward Lowassa alipokuwa akikaribishwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wananchi, yapo mengi sana ambayo yamezungumzwa pia na rais wa awamu ya 4 likiwemo hili: karibu tena nyumbani, hongera kwa uamuzi wa busara. Hiyo alitwiti Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwenye Twitter account yake. Na baadaye Mheshimiwa Hussein M. Bashe ambaye ni mbunge wa Nzega mjini aliweza kucomment, ulimdhalilisha, ulimbeza na mzigo ulimdhalilisha, ulimbeza na mzigo usiokuwa wake, ulichafua heshima yake. Na 2015 Dodoma, wakati wana CCM wanakuomba ukutane naye, baada ya mkutano mkuu ulifunga milango. He left CCM because of failure of your leadership and not because of ideology difference. Haya yalikuwa ni maneno ya kwake Hussein Bashe baada ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete kumkaribisha, kuweka caption ya kumkaribisha Lowassa kwa mara nyingine tena katika Chama cha Mapinduzi. Lakini sio hilo tu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani Fredrick Sumaye naye alikuwa na haya kuzungumza uwezekano wa kurejea katika Chama cha Mapinduzi CCM kama alivyofanya Edward Lowassa. Akizungumza muda mfupi baada ya Lowassa ambaye alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema na mgombea urais wa chama hicho mwaka 2015, Sumaye amesema kuwa kwake ni ndoto isiyokuwepo. Aidha, Sumaye alidai kuwa Lowassa amefanya uamuzi wake binafsi na kwamba yeye ataendelea kuungana na wenzake kujenga chama. Kama kamua acha aende, sisi tunaendelea kujenga chama, na hicho ulichouliza mimi kuhama ni ndoto ambayo haipo. Sumaye alizungumza na chombo cha habari kimoja hapa nchini. Mimi hanipi shida mtu akiamua kuhama chama na kwenda kingine, ni uamuzi wake, aliongezea. Ikumbukwe Lowassa na Sumaye walikuwa ni mawaziri wakuu wastaafu waliohama CCM na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika vuguvugu la uchaguzi wa mwaka 2015. Nikiripoti kutoka Kismaty TV, jina langu ni Glory Makupa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.